Jukumu la mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali anazaliwa na ibara ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pale anatajwa kwamba pale na katika sheria nyingine ataitwa tu mwanasheria mkuu, Attorney General. Haisemi ni Attorney General of the executive. Kuna kuchanganya katika matumizi ya neno serikali kwa sababu ya umaskini wa msamiati kwenye Kiswahili tu. Tunaitumia dola kama state kwa kusema serikali, tunaitumia executive pia kwa kusema serikali, but kinachozungumzwa kwenye ibara 59 pale ni state, dola ambayo inahusu mihimili yote, na maana yake sasa kwa Kiingereza inaitwa government. Msomeni the Interpretation of Laws Act. Sasa unaposema government, it includes all the three departments of the state, that is the executive, the legislature and the judiciary. Kwa pale unaipata mahakama, unaipata bunge, unaipata na utawala. Na sasa hata katika kuandika hapo, mimi naandika hizi sheria, unaona pale imeandika Attorney General, sisemi Attorney General of the Executive. Na ndio maana mawakili wa serikali wote kama mimi hapa ninaitwa state attorney, wakili wa dola, na hapa ni dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuiti mawakili wa executive, the state attorneys. State ni dola. Kule Uingereza anaitwa Crown Counsel. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nifikiri niseme litusaidie kwa sababu linajirudia rudia. Na mlinzi wa masilahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika international community na ndani ya nchi ni Attorney General. Na ndio maana kifungu cha 17 cha sheria ya utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali anaweza kuingilia shauri lolote lile, ili mradi lina maslahi ya umma, na imetajwa pale. Waheshimiwa wabunge, muisome ibara 17 pale, kifungu cha 17 kile kinasema ataingilia hata masuala yanayohusu bunge, yanayohusu mahakama na yanayohusu maslahi ya taasisi yote ya serikali. Na ibara ya 59 ibara ndogo ya 4, nafikiri nisome Mheshimiwa Mwenyekiti, hii labda itatumalizia mambo haya tusiwe yanarudia rudia. Haki hii imewekwa kikatiba, hamwezi mkataka Attorney General asiingilie kwenye mambo yanayohusu maslahi ya nchi hii, na mpaka mfute hii ibara ya 54 ndio msitaka Attorney General asiwepo pale. Nasema hivi, katika kutekeleza kazi na shughuli zake kwa mujibu wa ibara hii, mwanasheria mkuu atakuwa na haki ya kuhudhuria na kusikilizwa katika mahakama zote katika Jamhuri ya Muungano. So go and amend this article of the Constitution and then you are done with that Attorney General. Sijui kama hiyo itawezekana. Mkiunda serikali ambayo haiheshimu mamlaka ya Attorney General, hiyo itakufa siku hiyo hiyo.